Wana Simba, sijasikia vizuri, hiyo sio nguvu ya watu wa Vingunguti. Wana Simba, hiyo ndo yenyewe. Turudie tena ya mwisho. Wana Simba, shusha chini kidogo, shusha chini kidogo, hapo sasa. Ndugu zangu wana Simba wa maeneo ya Vingunguti, leo ni siku maalum ya kuwatembelea watu wa Vingunguti, matawi yote ya Vingunguti na wanasimba wote wa Vingunguti ambao wana mapenzi ya dhati na timu yao. Dhamira ya kuja kutembelea Vingunguti leo ni kuja kuwaalika rasmi na kuja kuambia kwamba tarehe 25 tunawahitaji wanasimba wote wa Vingunguti kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo mambo sio mengi sana. Leo jambo letu ni moja tu. Hakikisha mwana Simba unanunua tiketi yako tarehe 25. Wana Simba wote, Simba supporters Vingunguti, tunaamkia Benjamin Mkapa. Tunakwenda kufanya tulichozoea kufanya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nacho ni kumpelekea mtu pumzi ya moto, tuchukue alama tatu, tuanze vizuri michuano ya kimataifa kama ilivyo ada yetu. Kwa upande wa timu tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo na hakuna kinachoweza kutuzuia Simba tusipate ushindi mbele ya ASEC Mimosas. Tumejiandaa vizuri, tuna huo uwezo na tuna hiyo nia ya kufanya vizuri. Hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikatusumbua nyumbani kwetu Benjamin Mkapa.
Nunua tiketi yako wakati Ahmed Ally anaendelea kuongea kwenye gari ya matangazo. Tiketi zipo, utamuona dada hapo. Kama kuichukia Simba unaona ni dawa, maliza dozi utapona. Ahmed, endelea kutiririka baba.
Kwa hiyo ndugu zangu, tarehe 25 ni tarehe ya kila mwana Simba kwenda uwanjani. Tumedhamiria kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini hatuwezi kufanya vizuri katika mchezo huo bila nguvu na sapoti kutoka kwa mashabiki wetu ambao ni mashabiki bora barani Afrika. Tunafahamu yako mengi ambayo yanazungumzwa, tunafahamu wapo wengi ambao yanawatakia mabaya timu yetu, lakini sisi ndio ambao tuna uchungu na timu yetu, na uchungu na timu yetu ni kuisaidia timu yetu iweze kufanya vizuri siku ya Jumamosi.
Wacha waongee,
Kwa hiyo wabaya wetu wanataka kutuona tunapoteza mchezo wa Jumamosi ili tuharibikiwe, na ndio maana wanawekeza nguvu kubwa kutuzodoa, Wanawekeza nguvu kubwa kutukejeli ili tupoteze mwelekeo na hatimaye tupoteze mchezo wa Jumamosi. Simba Sports Club ni wakomavu, mashabiki wake wameshabobea kwenye eneo hili la mpira wa miguu. Tunafahamu mpira wa miguu kuna kupata na kuna kukosa, lakini Jumamosi ni siku ya kupata. Hatutakubali yoyote iwavyo, tutahakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya ASEC Mimosas. Kwa ndugu zanguni wa Simba Supporters Vingunguti, hakikisheni mfanye vile ambavyo mnafanyaga siku zote, kujikusanya, kutoa gari na kupeleka mashabiki wenu na wanachama wenu Benjamin Mkapa tarehe 25. Natumai tayari zoezi limeshaanza la kujiandikisha mwenyekiti.
Ndio.
Basi kusanya wanachama wako kama ilivyo ada yenu, toeni gari za kutosha. Mechi hii ya tarehe 25 tunahitaji nguvu ya kila mwana Simba, tunamhitaji kila mwana Simba, tunahitaji kila mtu mwenye damu ya Simba siku hiyo aje Benjamin Mkapa, twende tukaisaidie timu yetu kupata ushindi. Kwa upande wetu sisi kama timu tunafanya maandalizi yote, tunawapa morali ya kutosha wachezaji wetu, na wao wameshatuahidi kwenda kuifia timu yetu. Kilichobaki ni sisi mashabiki kutimiza wajibu wetu wa kwenda kwa wingi uwanjani, na hilo halijawahi kuwa shida mbele ya mashabiki wa Simba. Tunafahamu namna ya kwenda uwanjani, tunajua namna ya kuijaza Benjamin Mkapa, na Jumamosi tunakwenda kufanya hivyo hivyo.
Ni wale wale wana Simba. Ni wale wale wana Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni Simba Supporters Vingunguti, wale wote ambao bado mpaka sasa hamjajiandikisha kwa ajili ya safari, wale wote ambao bado hamjakata tiketi kwa ajili ya mchezo wetu, muda ndio huu, kateni tiketi zenu, twendeni kwa wingi uwanjani siku hiyo. Wapinzani wetu, maadui zetu, tutakwenda kuwamaliza kwa wingi wetu. ASEC Mimosas tutakwenda kuwamaliza kwa mshikamano wetu. Twendeni wana Simba, hii ndiyo Simba yetu, hatuna wa kumwachia. Tutahangaika nayo kwenye madimbwi, kwenye matope, popote pale, ili mradi ni Simba yetu, tuko nayo bega kwa bega kuhakikisha kwamba inatimiza malengo yake, na malengo ya Simba ndiyo malengo ya wanasimba wote duniani.
Wiko ndani ya moyo wangu Simba.
Kwa hiyo ndugu zangu, leo ziara ni ndefu ya kupita katika matawi mbalimbali ya hapa Vingunguti, na leo ni siku maalum ya kutimua vumbi katika mitaa yote ya Vingunguti, lakini kubwa kabisa kuja kualika. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Vingunguti, hakikisha mnahamasishana wenyewe kwa wenyewe, siku hiyo habaki mtu. Mwenyekiti, katibu, makamu, wanasimba wa maeneo haya wote unawajua. Hakikisha unamfikia mwanasimba mmoja baada ya mwingine kumwambia kwamba tarehe 25 anatakiwa Benjamin Mkapa. Kwa pamoja tukiunganisha nguvu, tukasimama na Simba yetu, tunakwenda kupata matokeo na ushindi. Ndo jambo pekee ambalo kila mwanasimba analihitaji. Tusikubali kuona ya kwamba jahazi letu linapotea mazima. Tumeshakubali ya kwamba tumepoteza katika mechi ambazo zimepita, lakini tusikubali kuiacha Simba yetu iendelee kupoteza mechi nyingine.
Kibaya zaidi ni kuendelea kuiona Simba inapotea. Lakini kwa sasa kama wana Simba tunayo nafasi ya kuisaidia Simba yetu ikae kwenye mstari wake, na kuisaidia Simba yetu kwa sisi mashabiki ni kwenda kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo hakikisha unaweka dhamira hivi sasa, unanunua tiketi yako tarehe 25 Benjamin Mkapa. Tukishapata ushindi, heshima yetu itarejea kama kawaida. Asante sana King Faida. Na kwa mantiki hiyo basi tumefikia tamati katika tawi hili la kwanza la Simba Supporters. Asanteni sana viongozi kwa maandalizi bab kubwa, kwa mapokezi bab kubwa, na kama haitoshi kwa ukarimu wenu ambao mmetuonesha. Tumemaliza katika tawi hili, Goma linanyanyuka, Tanga linahamishwa, tunakwenda kuwafuata wanasimba wengine katika tawi lao. Asanteni sana.